ROJEBIN TV, the home, artistic, artistic, artistic.
Mambo vipi Mtanzania, mambo vipi mtazamaji wa ROJEBIN TV? Kama ilivyokuwa ada ya Tocha Mtaa, sisi tunamulika kila kona. Tunaangalia hasa vijana ambao wameshaamua kuingia mtaani kuja kujichanganya na harakati za kupambania uhuru wa maisha. Bwana, sio kitu kidogo, ni jukumu kubwa na pia ni jukumu zito sana, ambapo mtu unachukua uamuzi wa kuingia mtaani kuja kupambania kombe la kuwa huru katika maisha yako. Kama ilivyokuwa ada ya Tocha Mtaa, sisi tunaendelea kuzunguka na watu ambao tunaendelea kuzunguka kutafuta watu ambao wameamua kujikwamua kimaisha, kupambania uhuru wao. Leo hii nimekutana na mdada hapa. Ataniambia jina lake ni nani, lakini pia ataniambia yeye ana harakati gani mjini ambazo zinazomfanya anakuwa huru katika maisha yake. Sister, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaonekana vizuri, mbona unavutia hivyo?
Asante.
Kabila gani wewe?
Mnyamwezi.
Haya, basi kama ilivyokuwa ada, unaitwa nani jina lako?
Naitwa Epi.
Happy.
Ndio.
Happy, hebu niambie, hebu mwambie Mtanzania mara kwa kila muda huu hapa, unajihusisha na harakati gani hasa mjini?
Mimi ni mwanamke shupavu. Kwa nini nasema mwanamke shupavu? Mimi najishughulisha na biashara, biashara ndogo ndogo namaanisha. Binti mjasiriamali ambaye ni mpambanaji. Najihusisha na biashara ya kutengeneza juisi na kuuza katika sehemu, katika mazingira mbalimbali, ikiwemo kwa kina mama ntilie na watu wengine mtaani.
Haya, mtazamaji wa ROJEBIN TV, kama unavyosikia alivyoanza na kauli yake ya kishujaa. Yeye ni mwanamke, wewe umesema yeye ni mwanamke mpambanaji.
Mpambanaji.
Haya, wanawake ambao mnamwangalia muda huu, anasema yeye ni mwanamke mpambanaji ambaye ameamua kuwa mjasiriamali, kujihusisha na shughuli gani? Anasema anauza,
Natengeneza juisi.
anatengeneza juice, anauza sehemu mbalimbali, kwenye maofisi anapitisha, kwenye maduka anapitisha. Lakini pia harakati gani nyingine ambayo unajihusisha nayo hapa mjini?
Mimi kwa professional yangu ni mhitimu wa chuo kikuu ambayo nilihitimu shahada yangu ya uhusiano wa umma na masoko. Kwa kama hivi nikitokea nimepata kazi sehemu yoyote huwa naenda nafanya kazi, lakini narudi kwenye ujasiriamali wangu.
Mjasiriamali ambaye ana elimu, elimu yako ni ngazi gani?
Shahada ya kwanza.
Ana shahada ya kwanza, ikiwa na maana kwamba ana bachelor degree ambayo inahusiana na mahusiano ya umma na masoko, ambayo tunasema and public relations, si ndio?
Masoko. Yeah. Ndio.
Haya, huyu ni mwanadada ambaye anahusiana na mahusiano mazuri na jamii, au sio?
Of course.
Kama una mahusiano mazuri na jamii, wewe unapokea vipi changamoto ambazo unakutana nazo katika harakati zako za maisha?
Changamoto zipo na kila kitu kwenye maisha lazima ukubali changamoto ili uweze kufanikiwa. Maana bila changamoto huwezi kufanikiwa, au bila kutokewa na changamoto, bila kukumbana nazo huwezi kupiga step kwenye maisha. Kwa unapokutana na changamoto unachukulia ni sehemu ya mafanikio, na inapotokea changamoto unasema yes, hapa ndo njia yangu ya kuweza kufika kule ninakokutaka. Inapotokea nimekumbana nazo, basi na accept tu, na tafuta namna ya kuweza kuzitatua, ambapo naona natafuta njia sahihi ya kuweza kukumbana nazo na kuweza kupambana nazo hivyo.
Na mtazamaji, kama ulivyomsikia yeye pia anavyokusema kwamba yeye changamoto anakutana nazo, lakini anapambana nazo, anakabiliana nazo kwa sababu zimeshaumbwa tayari. Lakini pia kwa mujibu wa maelezo yako umesema kwamba wewe by professional ni mtu wa mahusiano ya umma na jamii.
Yes.
Kwa maana yake mambo haya ni ya kwako wewe.
Of course.
Kama unaweza kuendesha kipindi wewe.
Ndio naweza.
Haya mtazamaji, kama hivyo unavyosikia ni mwanahabari kwa taaluma, si ndio?
Ndio.
By professional anasema ni mwanahabari. Hebu mimi nikuachie jukumu hili uweze kunioji. Mimi sasa nataka niwe raia, yeye awe kiongozi. Tuone kweli anachosema kinasadifisha.
Stop.
Wa kwetu, uwezo wa kwetu ni upi? Huu hapa.
Okay, mtazamaji wa Roje,
ROJEBIN TV.
mtazamaji wa ROJEBIN TV. Leo tumetembelewa na mgeni mkurugenzi wa hii taasisi. My God, siwezi.
Asante sana mtazamaji, asante.
ROJEBIN TV, the home, artistic, artistic, artistic.